Hiyo jina Ong'ondo Were useme wewe ni Ong'ondo Were mwenye amebaki.
Watu wengi hawajasikia hata leo vile rais ameongea.
Wanakuita Ong'ondo Were. Rais mgani?
Rais William Ruto amesema ya kwamba yule mtu ambaye ako na evidence ya corruption aweze kupeana hiyo evidence ili yule mtu ambaye amehusika katika corruption ashikwe. Na vile vile Raila pia amesema ya kwamba wanabunge wafanye kazi yao ile walichaguliwa na wananchi wafanye, ya kwamba wabunge walichaguliwa wafanye kazi ya representation, wafanye kazi ya legislative na wafanye kazi ya oversight. Na inakuwa maajabu sana ikiwa mbunge yeye anataka pia afanye kazi ya tenda ya serikali, na saa hiyo sasa nani ata oversight yeye? Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba hawa mandume wawili, Mheshimiwa William Ruto na Raila Amolo Odinga, wametoka nje kupigana na ufisadi, na wanasema ya kwamba ufisadi lazima iishi, na ikiwa ndani ya institution zetu, ikiwa ndani ya parliament, ikiwa ndani ya senate, wabunge wenyewe wajichunguze kama wao ni wafisadi, hiyo ikome na ishe kabisa. Ya mwisho, Mr. Speaker, sisi tunasema two term kwa sababu tuko na sababu zetu, ya kwamba Mheshimiwa William Ruto aliweza kututambua sisi wale ambao tulikuwa tumetengwa na Rigathi Gachagua akituambia serikali hii ni ya shareholding. Mheshimiwa William Ruto aliweza kutuhusisha sisi kwa serikali yake na ameweza kutupea mawaziri wengi kutoka sehemu zetu wale ambao hatukumpigia kura. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tumpee William Ruto nafasi ili aweze kufanya kazi, kwa sababu hata wewe huwezi kuwa unaanza kufanya kazi hivi na unapigiwa kelele. Hata wewe Mr. Speaker ukianza kukula mwanamke na unapigiwa kelele hautakula. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa William Ruto apewe nafasi yake ili aweze kufanya kazi na amwage. Na akimwaga ya kwanza, ile ya kwanza inakuanga ile ni kionjo ya kierere.
Wewe.
Aongezewe ingine tano ndio tujue undume yake. Kwa hivyo mimi nasema hii serikali tumeiunga mkono mpaka 2027. Kutoka hapo ndio tutajua tutaenda namna gani. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you very much. Haya.